Hey. Hey.
Wewe hatari.
Yaani hatari mpaka hatari tena.
Siku hizi mwenzangu, wewe hatari.
Hey.
Wewe unaweza kufundisha nani?
Mi mwenyewe na degree ya mambo, si unajua tena, yaani nikipanga ndo nimepanga, sinaga show mbovu, yaani ni hivi ni hivi.
Sitaki mimi. Zangu napita hapa sebuleni kwenu napita leo natetemeka, natamani naonekana nitachinjwa mimi. Mwenzangu nakuangalia huna hata wasiwasi hata kidogo.
Hey, nitakuwa na wasiwasi, nimesomea mpaka nimesomea tena, huo wasiwasi na utoa wapi mwenzangu? Haya mambo nimeyazoea, yani sijui yani hapa hata sielewi, ila ndo dili limeshafanikisha kazi kwa uwanja wako huo.
Tibua kisima chua rukeruke tu tulilime tu tulilime tu.
Hey. Hey, mambo hayo. Hey. Yaani ndio hivyo tena, sinajua mimi sikoseagi, yaani hizi ndio vitu vyangu, yaani ndio show zangu, yaani sina show mbovu.
Kweli nimekubali. Kwa hiyo amani tunafanya mambo yetu tunafaidi mwanzo mwisho.
Hapa tena nini tena?
Eh? Eh.
Ajira.
Abe.
Sisi tunaondoka hapa. Kwa nyumbani hapa, naomba muwe makini.
Haya sawa baba.
Sawa.
Haya, sisi tunajisomea.
Haya, sawa.
Hatari. Nilikuwa natetemeka mwenzangu.
Hey. Mambo hayo wanaondoka, ni hapa tunabaki mtu mbili humu tu, yani leo yani tunagaragazana humu mpaka yani hey, mpaka basi.
Eh. Eh. Umesikia mwanangu Steve? Toka siku zile ulivyokuja pale ofisini kwangu pale.
Eh.
Ulivyoniambia habari za kwa Kishanta na Montana ni wafu wanaishi. Kwa kweli nilivurugwa kweli sana sana sana. Sikuwa na amani ndani ya moyo wangu, hata usingizi nilikosa. Nikaona sio kweli. Ngoja nikuite maeneo haya kwa sababu haya utulivu, kumepoa tofauti na kule kelele kelele, mara nshika spana mara nyundo imepigwa. Uniambie una maana gani ili kae na amani?
Ah. Bana, unajua kuhusu yule mtoto hata ulikuwa kipaumbele kunishauri niachane naye.
Ndio. Sana.
Ila kitu ambacho ukifahamu ni kwamba yule nilishaachana naye kabla hata hamjaanza kunishauri.
Yes. Safi sana.
Kwa hiyo kwa yeye alikuwa ni kama tumeachana
Ah, yani ulimwacha kimya kimya.
kimya kimya. Na swala lilopelekea mpaka mimi kufanya hivyo nzito kidogo,
Eh. Ndio.
nzito, kwa sababu kuna siku moja nilimchukua yule mtoto tukatoka, nikampeleka kiwanja.
Najua wewe mzee wa bata.
Yaani leo nimefurahi sana yani kuja hizi sehemu.
Ah, tukiendelea kuwa wawili tutazurura kwingi, sio hapa tu. Mimi na sehemu nyingi, nenda zetu tunakaa tunapoa kama hivi.
Yaani napenda hivi vitu, yaani hivi vitu ndo vitu vyangu yani.
Usijali. Kwa sasa wewe ni jukumu langu, kwa hiyo kila ratiba nitakayoipanga lazima na wewe pia uwepo.
Ah, sawa, lakini leo nimefurahi yani sijui najionaje yani. Yaani nimefurahi kweli.
Ah, mimi pia lengo langu ya kuleta hapa ili uenjoy, kwa hiyo wewe jiachie.
Ah, sawa, lakini mimi nataka nikaoge.
Ah, wewe tu kacheze cheze maji, mimi bado nimekaa kaa tu hapa,
Ukitaka shika, ukitaka kunywa.
sio vitu vyangu hivyo.
Ah, basi sawa, ngoja nikachezee maji.
Hapo.
Nitagairi
Sasa ugaili nini?
au kumiminia kwa juu?
Utaiva? Kunywa kwanza afu ninyweshe.
Kunywa kidogo.
Kunywa kwanza wewe.
Action.
Yaani nimefurahi, nimeenjoy sana. Kwa hapo mimi nimeridhika. Tuondoke tuende nyumbani.
Enjoy kabisa. Haya. Kabadilisha basi tukakae pale hata tupate maji, juisi, alafu then tutaondoka.
Ah, sawa.
Haya, kabadilisha basi chapu nakusubiri. Baby, unaonaje mazingira ya leo?
Yaani nimeyapenda maanake hata sijaikuja. Natamani hata nilale huku.
Babako atakubutua wewe. Ndo kama hivyo bana.
Mhm.
Kwa hiyo siku moja hivi na mimi pia nikawa nimerudi pale. Nilirudi peke yangu tu, nimeenda kunywa juisi pale.
Ndio.
Sio tena chizichizi na maji.
Ndio.
Mhudumu akaniita bana.
Sawa.
Akaniambia bana vipi? Kwanza aliniita tukasalimiana. Akaniulizia vipi kuhusu yule mwanamke.
Ndio.
Nikamwambia yule ni mwanamke wangu, nampenda, ni mpenzi wangu. Ila alichoniambia, aliniambia wakati ile siku mimi nimetoka naye pale, mimi nikachukua zangu usafiri kuelekea kazini, nilimwachia na hela aondoke, ila hakuondoka.
Sasa. Eh.
Kwa hiyo alirudi pale.
Ah. Wewe mrembo. Kaa nyumbani, sogea hapa karibu.
Ah.
Ndio.
Safi.
Upo?
Mimi niko poa.
Ondoka yule.
Eh, ameondoka.
Hivi kwani yule ni nani yako?
Yule mpenzi wangu.
Mpenzi wako?
Ndio.
Sasa mbona kijana mwenyewe anaonekana hana hela, yuko ovyo ovyo. Eh?
Mimi ndo nimempenda sasa hivi.
Mimi naitwa Boss Nick. Sawa. Nina pesa nyingi sana. Hapo sijawahi kubahatika kupata mrembo kwa kutumia naye pesa
Wewe una pesa?
nyingi sana.
Yaani kama una pesa ndo umenipata hapo. Mimi vile napenda pesa. Kuliko kula.
Kweli? Maana nataka kuniambia jamaa manake basi kabisa. Maana mimi huwa napenda kishakaa sawa, sio jamaa tena urudiana na mpuzi kama yule hapo hana hela.
Ah, yule.
Eh.
Mwana mambo ya pesa nitamwacha.
Eh. Kweli? Basi sawa. Wewe tunaweza tukalala huku huku nikalipia chumba nini fresh kila kitu.
Fresh, kweli pia.
Basi sawa. Basi
Mmoja hivi jamaa fulani anajiita Boss Nick ndo alikopo pale. Kwa hiyo alivyorudi pale wakaendelea kunywa, mwishowe wakaenda kuenjoy, si unajua tena sita kwa sita.
Do.
Ila alichonisisitiza yule ni kwamba alisema yule mzee ameathirika.
Unasema?
Vipi kwani?
Eh?
Yaani mimi alichonisisitiza yule mzee kaathirika.
Eh.